Unapokaa kwenye kamati ya siasa kuanzia sasa, usizungumze tu mambo ya yena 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 yena. Zungumza mambo ya maendeleo ya watu. Visima vimeshakamilika vingapi vile 20 na vingapi vinatoa maji? Zungumza kuhusu barabara maeneo korofi mangapi na mangapi yamekwisha kurekebishwa. Zungumza skimu ya maji, hata kule ambako diwani anatoka chama kingine, diwani huyo hamna kitu. Mwenyekiti wa kamati ya siasa na mwenyekiti wa chama lazima uhakikishe ya kwamba utolewaji wa dawa katika zahanati zetu, hospitali zetu, kituo cha afya uko katika kiwango ambacho kila atakayeingia atatoka amepata dawa na tiba. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi. Lakini isiishie hapo, mwenyekiti, kwa utaratibu mzuri utakaowekwa na kamati ya siasa na kwa usaidizi wa watendaji wenu, katibu wetu wa chama, mtembee kila pahala mkakague utekelezaji wa maendeleo kwa watu wetu wa Malinyi. Ile Land Cruiser hatukuwapatia mupige tu vipepsi namna hii kwa mambo yenu, hapana. Tumewapa gari ile mtembee. Na mimi nilikuja niwaambie leo ukweli, niliamua kuwatembeza wajue kazi sio ofisini, wajue kura hazipatikani ofisini mezani, kura zinapatikana kwenye majaruba ya mpunga. Mwenyekiti, una shamba lako, lazima uende ukalime, kutia amsha amsha kwa mashamba ya watu wengine ya kwamba lazima wapate kwa kutumia kanuni za kitaalamu. Eka moja watu wapate hapa gunia 40, 35, 30, wapate mpunga. Mpunga wanapata mpunga wa aina mbili, mpunga wa ubwabwa na mpunga wa mshiko. Ndio maana kauli mbiu ya chama chetu inasema hapa kazi.